Mume wangu, hivi ni kwa nini hutaki kunipa haki yangu ya tendo la ndoa? Hmm? Usiku mzima hutaki kushikwa. Sasa hivi asubuhi unavaa unataka uende wapi? Ina maana mimi umenioa nije niwe mfanyakazi wa humu ndani? Au una mwanamke mwingine anayelikava nafasi yangu? Maana najua wanawake tupo wawili. Na mke mkubwa sijasikia malalamiko yoyote. Au nadhani taarifa zako sina? Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini lakini? Humu ndani mimi nimekuwa pambo, si ndio? Haki yangu sipewi. Mume wangu, yani naona kama uzalendo umekushinda, kama huwezi kunipa haki yangu, naomba unipe taraka yangu. Mimi ni mwanamke, nina hisia. Nina hisia mume wangu. Sio kwamba huko nje sitongozwi. Natongozwa sana, lakini naiheshimu ndoa yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Hmm? Kwa nini?
Mke wangu, hebu chukua pesa matumizi.
Kwani hapa ndani mimi siri? Au unafikiria mimi pesa ndo zimenileta kwako? Kilichonileta kwako mimi tendo. Ndoa ilifungwa kwa sababu ya tendo. Usinichukulie mimi kama hivyo. Unajua eh? Nyumbani kwetu nilikuwa siri. Nilikuwa siri na kuuliza. Hivi unanichukuliaje? Hmm? Sihitaji pesa. Mume wangu, naomba tendo. Naomba haki yangu. Naongea na unaondoka. Ndoa hii inanishinda sasa. Inanishinda. Yaani mke mkubwa ana furaha, ana raha, hajawahi kulalamika. Mimi tu, mimi tu. Taraka yangu nataka.
Nurat, mimi nakupenda mno. Najua kabisa ni kweli wewe umeolewa, yani najua kabisa. Lakini huyo ulionaye hakutunzi. Ona ulivyofubaa mtoto wa kike. Eh? Mtoto wa kike kila siku minyoosho kichwani rafiki yangu, usuki hata eboebo. Hata twende kilioni utaki. Maisha gani hayo? Mimi nakupenda kiukweli. Na ndio maana hata rafiki yako mwenyewe anajua, nishamwambia kama mimi nakupenda vibaya mno. Eh? Mtoto wa kike angalia, chunusi kibao zimejaa usoni rafiki yangu. Mwanaume anashindwa hata kusaidia hata usiku siku moja moja akaona kukamua mrembo kama wewe. Hivyo wewe mwenyewe unaonaje rafiki yangu? Basi naomba unikubalie, nipe hata hilo jibu langu mshikaji wangu. Eh?
Nikwambie mara ngapi kuwa mimi ni mke wa mtu? Mimi ni mke wa mtu na sio mke wa mtu tu. Ni mke wa mtu wa ndoa. Na wazazi wa mume wangu wamehalalisha hii ndoa. Naomba usinipande kichwani. Nampenda sana mume wangu. Sijui unanielewa? Alafu nilikuwa nakuheshimu sana. Kumbe waovyo eh? We waovyo. Nampenda sana mume wangu. Jiheshimu. Salama, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kwa hiki ulichokifanya umevuka mipaka. Nani alikwambia mimi namtaka mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu? Hmm? Nishakwambia sihitaji mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu. Naomba unielewe. Sijui unanielewa?
Eh, bibi tafadhali. Tena uje pole pole ulivyotoka huko na miguu yako miwili miwili kuja hapa kwangu kwamba wewe mume wangu anilizishi kimoja chali nilikutuma. Au TANESCO tu una generator la akiba wewe nani? Ukae na kitu kimoja, eh? Sasa sikia nikwambie, hapa mjini shoga yangu ukizubaa zubaa utapigwa changala macho. Huyo mumeo uko nje ana mchepuko. Usizani anakuja kwako kachoka na hala kama ng'ombe vile wa albadili kwamba uko ndani uko nje alipotoka ana mwanamke. Ana wanawake kibao. Wewe mwenyewe shoga yangu angalia ulivyo. Mweusi, kuna weupe, kuna wenye shepu zao, kuna wenye macho mazuri, kuna wenye vibebi face. Haya shoga yangu, wewe ukaganda na mwanaume mmoja utafikiri unang'ang'ania namba nida kitu gani? Kwanza huyo mke mkubwa akakuzidi vitu kibao. Shoga yangu ana rangi, kitako cha kombe la mchezo anacho.
Ukija kwenye mwaya bibi hupo. Jicho la wizi analo. Shoga yangu haya wewe. Ushtuke shoga yangu mjini hapa. Karagabaho na ubozi wako.
Nishasema sitaki na unielewe.
Salama, mbona shoga yako mwenyewe anakuwa mkali rafiki yangu, kila anachomwambia anajifanya nielewi wala nini rafiki yangu. Mambo gani sasa ananiletea? Kama sio mtoto wa mjini bwana.
We nenda bwana, nawe umeniangusha. Sasa ndo nini umefanya? Yaani mimi nakuaminia kumbe swaga zenyewe una. We mtoto mdogo yule unashindwa kumkalisha. Anaondoka hapa kanuna. Kuwa na mistari. Mimi mbona nilishakupanga mapema? Unafeli wapi? Yule mke wa mtu sio tena unaanza kumtongoza tongoza kama mwanafunzi wa form 2 bwana. Yule una mistari yake unamtiririsha. Yule mwenyewe ana changamoto kibao. Mume wake kimoja chali. Kitandani hamrizishi. Muda huo ndo wa kuchangamkia fursa. Mtoto kama yule ukiminya vizuri kisawa sawa. Wewe unafikiri ataacha kumsahau mume wake yule? Mbona unakuwa kama una dimbili rafiki yangu mjini hapa? Rasta hizo kazi yoshe, yani siku nyingine ukikutana naye jisop sop. Ikiwezekana kachonge ndevu nini? Yule ukimkamata, yani ukimweka hapa namna hii kama mayele. Sasa sijui unafeli wapi na wewe bwana.
Dada, mimi naomba nikuulize. Hivi huyu mwanaume uliwezawezaje kuishi naye hiyo miaka yote? Miaka 8 mpaka sasa. Naomba unieleze. Hivi ni mimi tu ananifanyia hivi au na wewe anakufanyia hivyo? Yaani usiku wa leo mimi nambembeleza mwanaume. Naamka kabisa nambembeleza mwanaume. Haki yangu hataki kunipa. Hivi ni sahihi kweli? Naomba unishauri dada yangu. Isije kuwa inaonekana mimi ndo nakosea na sijijui. Kwako anafanya hivyo hivyo au ni kwangu tu? Yaani miezi 6 ya ndoa imekuwa kama miaka 6 jamani. Mwanaume ukimshika kachoka, akifika tu ni kulala hoi. Ni kwangu tu ananifanyia hivi dada au na kwako pia? Maana mimi sielewi kabisa. Miezi 6 ya ndoa yangu imekuwa kama miaka 6. Mwanaume akija kachoka, ukimshika hataki kushikwa dada yangu. Hataki. Yaani miezi 6 nimekuwa sina furaha, sina amani. Sina amani kabisa dadangu kwenye ndoa yangu. Ni ananifanyia mimi tu au na wewe anakufanyia hivyo hivyo? Naomba ushauri dadangu, nishauri basi kitu.
Mdogo wangu, kwanza nikupe hongera kwa kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu kuna mabinti wengi sana mtaani wanalandalanda tu, hakuna aliyeweza kubahatika kuipata ndoa. Lakini pili, nikupe pole kwa changamoto unazozipitia kwenye ndoa. Kama ulivyosema, mimi nina miaka 8 kwenye ndoa yangu. Lakini mpaka kufika hiyo miaka 8 ni uvumilivu na subira nilizokuwa nazo. Hii miezi 6 ulionayo wewe, yani mitihani unayoipitia isikupe sababu ya wewe kuanza kupelekea kumkufuru hata Mungu wako. Mimi na mume wangu miaka 8 hiyo tulikuwa tuna changamoto kubwa sana, sio ndogo. Lakini nikaona ili ninusuru ndoa yangu, ndio nikapelekea kumshauri mume wangu aongeze mke wa pili. Kwa hiyo na wewe mdogo wangu nikushauri, kama unaona hili swala ni mtihani kwako na ni kitu kinachokuumiza, mshauri aongeze mke wa tatu. Na changamoto zikiendelea, atashauriwa aongeze mke wa 4. Kama na huyo wa 4 akiongezwa, lakini changamoto bado zikawa ni zile zile, Maana sheria ya dini inaruhusu mpaka wake wa 4 mume anaweza kuoa. Changamoto zikiwa tu ni hizo hizo bado, basi tutatafuta tumwite mume wetu, alafu tujue nini tatizo. Huo ndio ushauri wangu mdogo wangu.
Mke wa tatu. Aniongezee mke wa tatu. Hivi unajua ninavyompenda mume wangu? Unajua mimi ninavyompenda mume wangu? Kiurahisi tu aongeze mke wa tatu. Haongezwi mtu hapa. Kama sheria yenu kuoa wanawake wanne. Mimi ndo namba 2, namba 3 na hiyo namba 4. Haolewi mtu hapa. Mimi nimekuja nipatie ushauri wa maana unaniambia aongeze mke wa tatu. Yaani kwanza huyo mwanaume mimi nimemheshimu sana. Kubadilisha dini yangu mpaka kuingia kwenye Uislamu. Kisa nampenda sana. Alafu unaniambia aniongezee mke wa tatu. Kiurahisi tu mke wa tatu. Na niliambiwa hizi ndoa za Kiislamu hizi zina matatizo, na ni kweli zina matatizo yake, ndo najionea. Haongezwi mtu hapa. Nasema haongezwi mtu hapa.
Yule bwana anajua kunipelekea moto. Nimepelekewa moto mimi. Nimeinamishwa. Mama seli hii mara huku, mara huku. Nikasema he, nakufa mtoto wa watu. Jamani, kanikaba hapa. Mara nishike hivi nikasema baba utaniua, utaniua mimi. He, nikaomba hata maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa. Kwani alisikia? Hajataka kusikiliza. Yote tisa sasa. 10. Staili hizo. Nikapikishwa staili tatu. Shoga yangu ya kwanza popo kwenye mbingu, unajua hiyo. Ya pili sasa nikasugulishwa gaga. Dada nilisugua gaga. Oya. Ya tatu na ya mwisho mama, nikachumishwa tembele, nikapika na ugali.